Epuka kufanya ibada za wafu, hata kama aliyekufa ni mtu uliyempenda sana. Kuna watu wamejikuta wameunganishwa na maagano ya mizimu, maagano ya mashetani na vitu kadha wa kadha vya kurithi katika mambo ya kiroho ambavyo havitokani na Mungu na vimekuwa mateso makubwa katika maisha yao pale ambapo walifanya ibada za wafu. Ibada za wafu unapoendeleza kuzifanya kwa kuwakumbuka na kuwaombea kwamba wale watu wapumzike salama au yawakute mambo mazuri katika ile hali ambayo wako nayo, hakuna namna yoyote ambayo unaifanya zaidi ya kuipokea miungu au mikoba au maagano ambayo alikuwa nayo mtu yule. Katika Biblia takatifu ya Kikristo ambayo inatumika na makanisa mengi ya Kipentekoste au ya wokovu ambayo tunaitumia kwa asilimia kubwa, hakuna andiko au maandiko yanayosapoti kufanya ibada za wafu, yaani kuendelea kuiabudu miili ya watu waliokufa au kuabudu makaburi ya watu ambao walishatangulia kufa. Hakuna neno au andiko linalosapoti jambo hilo. Ijapokuwa tuna Biblia za aina mbili. Tuna Biblia ambayo inatumika kwa mwongozo wa mfumo wa Roman Catholic, ambapo kuna kitabu kinaitwa Makabayo, ambacho hicho kina baadhi ya maandiko ambayo yanasapoti ibada za wafu na baadhi ya vitabu vingine, kwa sababu kuna mifumo miwili ya vitabu. Kuna kitabu cha Kikristo ambacho kinatumia au kina vitabu 66. Vitabu 66, na tuna kitabu cha Roman Catholic ambacho kina vitabu 72, 73 kama sikosei. Sasa vile vitabu vilivyoongezeka kule, tunasema viliandikwa nyakati za giza. Ni vitabu ambavyo kuna baadhi ya maneno ambayo au maandiko ambayo hayana reference nzuri ya kuweza kuliweka jambo lile liwe sawasawa. Sasa vile vitabu viliondolewa, vikabaki vitabu 66. Kwenye Biblia vitabu 66 hakuna andiko la moja kwa moja ambalo linasapoti ibada za wafu, lakini tuna maandiko mengi yanayokataza kufanya ibada za wafu. Soma pamoja nami kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 4 na wa 5. Kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Kwa tunaanza kuona kwa habari ya kitu kilichokufa hakina kumbukumbu wala hakina mahusiano yanaweza kuleta mabadiliko kwa mtu aliye hai zaidi ya upotovu. Mstari wa 5. Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijali tena, maana kumbukumbu lao limesahaulika. Kwa tunagundua kwamba mtu aliyekufa hana chochote, hana jambo lolote. Kwa hiyo unapofanya ibada za wafu kwa mujibu wa Biblia na maandiko matakatifu ambao nimekwisha anza kukusomea, tunaona aliyekufa hana kumbukumbu lolote, hana mahusiano yoyote na hawezi kukusaidia chochote wewe uliye hai. Na ukiendelea kufanya jambo hilo kwamba ni utaratibu wa kwetu, utakuwa unachukua miungu ambayo itakuletea shida na itayatesa maisha yako au maisha yenu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18, nitaanzia mstari wa 10. Biblia inasema kwamba asionekane kwako mtu aapishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao. Mstari wa 11, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Hili ni katazo. Lakini mstari wa 12, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana, kisha Bwana Mungu wako atawaondoa watu katika mataifa kwa ajili ya hayo. Kwa tunaona unapofanya mambo kama haya ambayo ni chukizo mbele za Mungu, unaondoa uhusiano kati ya wewe na Mungu na unafanya ibada ya sanamu. Mungu akubali kabisa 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 kufanya ibada za wafu. Utasema leo nataka niombee rehema waliokufa, mbele za Mungu hilo jambo halipo. Ikumbuke kwamba kipindi uko hai au kipindi mtu yuko hai ndio anaweza kutengeneza, ndio unaweza kumuombea lolote, unaweza kusema lolote, lakini baada ya kufa ni hukumu. Hakuna tena mtu anaweza kubadilisha kalenda ya Mungu au utaratibu wa Mungu, kwamba baada ya mtu kufa abadilishiwe mahali pa kulala au mahali pa kukaa au akuombee wewe au akusaidie wewe au akupatie baraka wewe. Hakuna. Hilo jambo liondoe kwenye akili yako. Si vibaya kujengea makaburi ikiwa umefanya kwa ajili ya kumbukumbu tu ya ndugu au mpendwa aliyekuwa naye. Lakini vibaya kufanya ibada ya siku ya ujenzi wa kaburi, kupika vyakula, kufanya matambiko, kuwapitisha baadhi ya watoto kwenye makaburi, kuwachanja chale, kulisha vyakula ambavyo vyakula hivyo vimenuizwa, kukumbuka mambo mbalimbali aliyowafanya mtu huyo na kwa kuyafanyia namna fulani ambayo ni sehemu ya ibada. Hilo mbele za Mungu ni chukizo. Kwenda kwenye makaburi, kufanya baadhi ya ibada, kuamsha baadhi ya vitu, kuweka mishumaa na kuanza kufanya baadhi ya mambo kwamba mnamuombea yule mtu au mnaomba kwa ajili ya au awasaidie muweze mkafanikiwe kwa ajili ya mambo yenu, mbele za Mungu ni chukizo. Utakuwa umebeba mizimu, utakuwa umebeba roho za wafu. Ndo hayo mambo yataanza kukutesa. Ndo pengine hayo mambo yanayokusumbua mpaka leo. Unahangaika, una mzimu wa bibi, mzimu wa baba, mzimu wa babu, una madhabahu za kishetani za upande wa kwenu zinatesa maisha yako. Umezipata wapi? Umezipata siku ulipojiambatanisha na ibada za wafu. Kwako uliyemwamini Kristo na unayeamini kwa habari ya wokovu, jambo hilo ni chukizo, alifai mbele za Mungu. Na kama mtu ameisha kufa, hana mahusiano yoyote na wewe, na unapomuona katika ulimwengu wa roho mkatae. Si sahihi na si wa kwako, na hana mahusiano wewe na yeye. Sisi na waliokufa hatuna mahusiano, tumetengwa. Unapomuona anakuja kwa ndoto, anakuja kukupa chakula, unaota huko makaburini, unaota unashiriki naye, unaota uko naye wapi, kataa. Hiyo ni madhabahu ya giza. Na nataka nikuombee Mungu akusaidie. Ninaamini jambo hili. Yako maandiko mengi, kwa sababu ya muda tu, na huenda somo hili likawa ni refu zaidi na likashindwa kufika kwenye baadhi ya platform ambazo nazitumia. Kwa hiyo nimeliweka liwe fupi ili liweze kuwa na mashiko katika maisha yako. Kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 27. Kama vile Bwana alivyoweka kufa ni mara moja tu na baada ya kufa ni hukumu. Basi utagundua kwamba baada ya kufa hakuna namna yote ambayo mtu anaweza kubadilisha. Unapokufa unangojea hukumu, hakuna mahusiano yoyote. Lakini pia kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 14 mstari wa 13, Biblia inasema kwamba andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Utagundua kwamba kuna wafu ambao wana faida. Wafu wenye faida ni wale ambao wamekufa katika Kristo Yesu. Kwa hiyo mwisho ni mzuri, na maandiko yanasema ni heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Inategemea na umemaliza vipi. Inategemea na mtu amemaliza vipi. Huwezi ukabadilisha mwisho wa mtu ikiwa bado akiwa amekwisha kufa. Lakini kabla hajafa, ikiwa yuko hai, anaweza kubadilisha mwisho wake. Anaweza kubadilisha mambo yake. Nataka nikwambie, achana na ibada za wafu. Achana na ibada za wafu. Usifanye maombi yoyote kwa kuomba waliokufa. Usifanye ibada yoyote ya kushiriki ibada za wafu. Usitoe fedha yako ya moja kwa moja. Ni heri lawama na watu wajue msimamo wa imani yako, kwa sababu unapojiunganisha na hayo madhabahu na hizo ibada, ndio unapata madhabahu za kuzimu. Unapata maroho yanayotesa familia, maroho yanayoendelea kuwatesa na yanaendelea kuwasumbua. Na wakati mwingine mmejikuta mna mambo mengi ya magomvi ya familia, na wakati mwingine unasema turudi kwa mizimu, turudi kwa wazee, tufanyie ibada. Pengine wamekasirika, wakasirike wasikasirike, Yesu ni mkuu kuliko wao. Usijiambatanishe na hayo. Amini kwamba unaweza kubadilisha maisha ya mtu pale akiwa yuko hai. Ukitaka uonyeshe upendo, muonyeshe upendo ndugu yako wa karibu ikiwa bado yuko hai. Amekufa, ameisha kufa. Usiendeleze mahusiano naye, usimtafute tafute huko. Kuna kipindi ambacho Sauli alikuwa amekataliwa na Mungu. Kila akifanya hili jambo aliendi, akijaribu hiki akifanyikiwi. Ikabidi aende kutafuta mwanamke mpandisha pepo ampandishie roho ya Samueli, kwa sababu Samueli alikuwa ni nabii, na alikuwa ni nabii ambaye wakati ule alikuwa anafanya kazi vizuri sana na Mungu alikuwa anamtumia kwa viwango vikubwa. Baada ya kufa Sauli, mfalme akaanza kupitia matatizo makubwa. Mfalme Sauli aliwaondoa manabii wa giza, aliwaondoa wanawake wapandisha pepo, aliondoa vitu vyote vibaya ambavyo vilikuwa ni chukizo mbele ya Mungu. Lakini baada ya kukutana magumu akarudi kuvitafuta. Na aliporudi akaanza kuviambia vimpandishie roho ya Samueli. Pengine Samueli aliyekuwa katika wafu anaweza akasema lolote. Kwa kuwa ni somo lingine sasa. Kwa kuwa Samueli alikuwa bado ni mtumishi wa Mungu na roho yake ilikuwa ipo katika mahali fulani. Alipoanza kulia na kuhangaika yule mwanamke mpandisha pepo akaona kwenye macho yake kwamba kuna mtu mzee anamuona. Baada hapo Sauli akamwambia kwamba unaona nini? Akasema namuona mtu mzee huyu aliye hai. Akajua kwamba huyo atakuwa ni Samueli. Akamwambia sasa huyo ndiye nataka nimsikie akisema. Akaanza kusema Samueli kwamba kwa nini umenitabisha mpaka huku? Na kwa nini umekuja kunitesa? Kama Mungu amekukataa, nani atakaye kukubali?
Na ufalme wako unanyang'anywa, atapewa mtu mwingine. Kwa hiyo utaona hata waliokufa hawawezi kubadilisha taarifa za Mungu. Hawawezi kubadilisha mipango ya Mungu. Hawawezi, na haiwezekani, kwa sababu hatuna mahusiano nao. Nataka nikwambie, achana na ibada za wafu. Achana na ibada za wafu kabisa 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 kabisa. Achana nazo, zinakunyonya, zinakurudisha nyuma. Mungu anataka kutumia kwa viwango vikubwa. Achana na mambo ya wafu. Achana na mambo ya wafu. Kubali tu kwamba walishakufa, walishatangulia. Wewe unao neema, unao nafasi ya kuyabadilisha maisha yako. Unao neema ya kumrudia Mungu, unao neema ya kutengeneza na Mungu, unao neema ya kuacha dhambi ambazo unazitumikia, dhambi ambazo zimekaa ndani yako. Unaweza kutengeneza leo hii. Usingoje kwamba umekufa ndio utaweza kutengeneza, au usingoje waliokufa ndio wanaweza kukusaidia. Yesu pekee anaweza kusaidia. Yesu pekee anaweza kukutolea hiyo matatizo, hayo mateso, huo mzigo. Yesu anatosha. Usirudie miungu ya kwenu, usiabudu sanamu za kwenu, usiabudu madhabahu za kwenu. Muabudu Mungu kwa jina la Yesu Kristo, utaenda kuona mkono wa Bwana. Mungu akubariki. Nitamani kuombea, lakini naona muda wangu unakuwa utoshi. Unatamani upate maombi ya moja kwa moja kuhusiana na tatizo hili au jambo hili. Unatamani kuombee kuvunja maagano ya wafu, kuvunja maagano ya matambiko ambayo yaliwahi kufanywa kwako. Pengine na wewe ulifanyiwa hayo, ulipitishwa juu ya makaburi, ulifanyiwa mambo mbalimbali, au pengine ndoto za namna hii zinakusumbua, unahitaji kufunguliwa. Basi unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au ukanifuatilia pia kwa mitandao ya kijamii, kwa YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa. Mungu akubariki na akutende mema. Ni mimi mwombezi.